Mtazamaji, kulingana na habari ambazo tunaendelea kuzipokea, kama vile unaona hapo kwa screen, seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna pamoja na seneta Methu inasemekana kwamba wameweza kuingia kwa cabinet ya Rais William Samoei Ruto. Kuna hii barua ambayo ina trend sana katika mitandao ya kijamii, mtazamaji wangu, kutoka asubuhi, ambayo nadhani kwamba unaiona hapo kwa screen, inasema kwamba seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna pamoja na seneta Methu, mtazamaji wangu wa Nyandarua, wameweza kuingia kwa list ya, mtazamaji wangu, cabinet yake William Samoei Arap Ruto. Ni habari ambazo hazijathibitishwa, lakini mtazamaji wangu, huwa anakuambia katika mambo ya politics lisemwalo lipo na kama alipo liko karibu sana kuweza kutokea. So baada ya Raila Amolo Odinga kupoteza maisha yake, nilikuambia kwamba, na baada ya Gideon Moi kuweza kuingia kwa serikali ya William Ruto, nilikuambia kwamba lazima kutakuwa na cabinet reshuffle ambayo itaendelea kuwaongeza zaidi watu wa Nyanza region katika serikali ya Kenya Kwanza. Na mtazamaji wangu, nikakwambia kwamba mtu ambaye William Ruto anaweza kumwangalia sana ni mtu kama Babu Owino, mtu kama Edwin Sifuna na moja kati ya watu wa familia ya Raila Odinga, ili kumake sure kwamba amejaribu kuangalia kama ataweza, mtazamaji wangu, kuweza kuwaweka karibu watu wa Nyanza region, kwa sababu tayari watu wa Nyanza region, mtazamaji wangu, wameweza kuondoka kwa serikali baada ya Raila Amolo Odinga kuweza kupoteza maisha yake, na ni lazima William Samoei Ruto angerudi tena kwa drawing board na aweze kuchora tena vile ataweza kuwa convince watu wa Nyanza region, kwa sababu hapo awali tulikuwa tunasema kwamba Gladys Wanga ndiye atachukuliwa kama running mate wa William Ruto 2027 kama Raila Odinga angekuwa, lakini bila Raila Odinga hata William Ruto akimchukua Gladys Wanga itakuwa ni kazi bure, kwa sababu watu kama Babu Owino na kina Edwin Sifuna wataweza kumaliza watu wote wa Nyanza region upande wao. So hii habari, mtazamaji wangu, ni habari ambayo nilikuwa najua kwamba itatokea. Maybe mtazamaji wangu, wale government bloggers wanajaribu kutest waters waone kama Sifuna na Babu na hao watu kama wako na influence kabla hawajaweka kwa government ama kabla hawajaweka kwa cabinet, alafu ndio wajue kama sasa watawaweka kwa cabinet ama hawatawaweka. Lakini kuna jambo ambalo naweza nikamwambia Rais William Samoei Ruto na timu yake kwamba hata ukimweka Edwin Sifuna kama cabinet, mweke Babu Owino kama cabinet, sidhani kama hiyo inaweza ikabadilisha mtu ambaye alikuwa anataka kupigia Kenya Kwanza kura 2027 kwa sababu ya Babu Owino ama kwa sababu ya Edwin Sifuna akaweza kuhamia pale. Kuna uwezekano mkubwa kwamba hata William Ruto akiweza kumchukua Babu Owino ama Edwin Sifuna atakuwa amepata kura mbili tu, ya Babu Owino na ya Edwin Sifuna. Na unajua nilikwambia siasa za 2027 zitakuwa tofauti sana na siasa ambazo tumezoea hapa nchini ama duniani. Kwa sababu mtazamaji wangu, hii ni jambo ambalo limekuwa likitokea kwa muda mrefu. Unaangalia yule mtu ako popular, unamchukua, alafu una expect sasa wale watu wake wote wanakuja upande wako. Lakini saa hii hiyo kitu kimeweza kupitwa na wakati. Kwa nini nasema hivyo? Jambo la kwanza ambalo linanifanya niseme hivyo, nimeangalia vile Tanzania mambo imeendelea. Ukiangalia Mama Samia Suluhu Hassan, mtazamaji wangu, alikuwa amewalipa watu wengi sana waweze kuuza jina lake na picha lake. Ukiangalia hiyo nchi yote ilikuwa ni picha za Mama Samia Suluhu Hassan. Ukiangalia wale waimbaji wakubwa maarufu kama kina Diamond Platnumz, kina Harmonize, kina wale wataji wote wale waimbaji maarufu walikuwa wanamsupport Mama Samia Suluhu Hassan. Ukiangalia celebrities wote wa Tanzania, socialites, wale waingizaji wa movie wa maarufu Tanzania, wote walikuwa wanamsupport Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini bado wananchi wakasema kwamba hapa hata mkijaribu kumuuza namna gani, hata mkijaribu kutuambia ni mzuri namna gani, sisi tunajua kwamba ni lazima aende nyumbani. Na hiyo imenionyesha kwamba, mtazamaji wangu, haijalishi ni kina nani wanakusema kwamba wewe tosha. Haijalishi hata William Samoei Ruto anunue watu wangapi. Kama Wakenya wameamua watampeleka nyumbani 2027, hiyo haitabadilisha chochote. Hata kumweka Babu Owino, kumweka Edwin Sifuna, umweke hata Gachagua, umweke hata Kalonzo, kama Wakenya wameamua kwamba hawataenda hiyo njia, basi before now 2027 ni kuna muda mrefu sana mtu anaweza kujitokeza na watu na vijana wa jinsi wakamweka nguvu na akasimama 2027 na akashinda. Hata sio Kalonzo Musyoka, si lazima awe Kalonzo, si lazima awe Gachagua, si lazima awe Matiang'i, si lazima awe Natembeya, si lazima awe hao watu ambao unawajua opposition. Mtu mwingine hata anaweza akajitokeza na akawa popular kama William Samoei Ruto ataamua kuweza kuwanunua opposition, kwa sababu najua hiyo ni option, kuweza kuwanunua wale watu wakali kama kina Matiang'i, Unaona baada ya kuonekana na Uhuru Kenyatta na State House, sasa hivi Matiang'i ameenda chini kabisa. Popularity yake imeenda chini. Watu kama Kalonzo Musyoka anaweza itwa State House. Hata jana, ni jana ama ni juzi, kuna post ambayo ilikuwa ina trend sana kwamba Gachagua alionekana State House. Ni story ambayo sio politics, lisemwalo lipo na kama alipo laja. Mtazamaji wangu, siesi nikashituka kuona Rigathi Gachagua akiwa na William Ruto State House, kwa sababu ni jambo ambalo huwa nakwambia kila siku hapa, hakuna permanent enemy kwa mambo ya politics na hakuna urafiki katika mambo ya politics. Yule mtu ambaye unasema kwamba huyo hawawezi wakaachana, wanaweza akaachana dakika moja, na wale ambao unasema kwamba hawawezi wakapatana hata kidogo, wanaweza wakapatana dakika moja. So hata William Samoei Ruto akiamua kutumia hiyo njia ya kununua wale viongozi wote wa upinzani, wale wakali kina Gachagua amnunue, anunue Kalonzo Musyoka, anunue Methu, anunue Sifuna, anunue Babu, bado Wakenya wakiamua kwamba wataelekea hawataki William Ruto 2027, basi hiyo ndio itakuwa. Saa hii mambo yamebadilika sana mtazamaji wangu, na nilikwambia kwamba politicians sasa hivi wanafaa kubadilisha tactics ambazo walikuwa wanazitumia miaka nenda miaka rudi. 1990s kuna wale ambao walikuwa wanatumia vitu za 1990s, huwezi ukazi apply sasa hivi na zikafanya kazi hapa nchini Kenya, utakuwa unajidanganya kabisa kabisa. 2025 apply vitu za 1970s, kwa sababu hapo ndio ulikuwa unapanda kwamba yule mtu ambaye anafuatiliwa sana unamnunua, na ukimnunua automatically unakuwa umebeba wale watu wake wote umewaweka upande wako. Sasa hivi unamnunua mtu, unaenda na yeye, kama ni mtu ana chama unaenda na chama yake pamoja na viongozi ambao wako kwa hiyo chama, lakini wale wapiga kura wanabaki pale pale. So 2027 mtazamaji wangu, itakuwa ni kinyang'anyiro ambayo mtazamaji wangu nadhani kwamba Mungu atuweke vizuri tuweze tukufika pale tukiwa na afya nzuri ili tujionee mambo, kwa sababu kutakuwa na mambo mengi sana ya ajabu. Nilikwambia kwamba before 2027 mtazamaji wangu utajionea mambo mengi sana, na ndio maana unaona hii Cyber Crime Act inapitishwa, kwa sababu mtazamaji wangu anajua kwamba 2027 mambo haitakuwa rahisi vile wanafikiria. Moto mtazamaji wangu, na umeona Tanzania wameanza kuonesha wazi kwamba hawataki mambo ya kuamuliwa na mtu, wanataka kujiamulia wao wenyewe, na ndio maana unaona mpaka sasa hivi Watanzania wako kwa streets wanasema kwamba hawataki mtu aje kuwaambia kwamba vile watafanya, wanataka wajiamulie wao wenyewe na sio kuamuliwa na mtu, mtazamaji wangu, kwa sababu Mama Samia Suluhu Hassan alikuwa ame make sure kwamba ameteka kila mtu maarufu Tanzania, kila mtu ambaye ako na following kwa Instagram, Telegram, mtazamaji wangu kwa TikTok, kila mahali ambapo watu wako popular, akadhani kwamba hizo followers wataweza kufuata huyo mtu hata siku ya kupiga kura, lakini imekuwa tofauti na hiyo mtazamaji wangu. Na sasa hivi tunapozungumza, Mama Samia Suluhu Hassan anaendelea kushuhudia maandamano ambayo hajawahi kuona upande wa Tanzania kwa sababu ya kujaribu kudictate uchaguzi wa mwaka wa 2025 huko Tanzania. So mtazamaji wangu, nazungumza hivi nikisema kwamba hakuna chochote ambacho kinaweza kikasababisha uchaguzi wa 2027 mtazamaji wangu, William Samoei Ruto kama wananchi hawamtaki wakaweza kumtaka, hata akiweza kununua kina nani. Sijui una maoni gani? Ningependa nisikie maoni yako chini katika sehemu ya comment section, na kuomba usiende mbali kwa sababu nitarejea hivi punde tu na mengi zaidi. Hii ni Jtany Daily Politics kwa sasa, bye bye.